Ni SportsZone Nakivona Sports.
Kwa sasa tunakwenda kuwatazama KMC dhidi ya Simba. Utakuwa ni mchezo wa mwisho kwa ile michezo minne ambayo Simba alitarajiwa kuicheza. Mara ya mwisho kukutana, Simba alitoa dozi ya mabao 4-0. Godlisten Muro niko naye hapa, mimi naitwa Dos Santos Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Nguvu kubwa tunapewa na City Institute Dar es Salaam, bila kuwasahau Kilimanjaro Institute of Health na Bejes Logistic. Godlisten Muro.
Niambie Hamisi.
E bana, Simba dhidi ya KMC. Busara kubwa zimetumika kutoka Tabora katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, mchezo umerejeshwa KMC.
Yeah.
Ni kwa namna gani ambavyo Simba Sports Club inanufaika, lakini pia mashabiki wa soka kusafiri nako ni safari ama ni kazi kweli kweli.
Umewaacha njia panda watazamaji wako.
Kwani
Busara katumia nani? KMC, Simba, bodi ya ligi.
katumia KMC ndo alikuwa mwenyeji.
Ah, KMC ndo katumia busara.
Yes,
Sasa wape maua yao kabisa. KMC wametumia busara kubwa. Na kwa nini ni busara?
ndio.
Kwani wao hawakutaka mapato ya Hassan Mwinyi pale?
Kuna kauli ambazo nilimsikia afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba akisema kwamba KMC wametumia busara kwa sababu Simba Sports Club wanataraji baada ya mchezo tu kusafiri kuelekea Morocco.
Iliwahi kutokea busara hiyo, mechi ya mwisho Young Africans anakuwa bingwa.
Ndio.
Mechi inatokea ikapigwa na Ngwanda sijaona dhidi ya Ndanda, ikaletwa mjini.
Mtwara hiyo. Dar es Salaam.
Ikawa Ndanda amecheza mechi zake mbili za msimu Dar es Salaam, kwa sababu unakumbuka Yanga walitaka ubingwa, washakuwa mabingwa, walipokelee kombe kwa Mkapa mbele ya mashabiki wao.
Dar es Salaam. Ndio. Nyumbani. Okay.
Misimu kadhaa, fuatilia utakumbuka. So nafikiri hii ni imekuwa kweli ni busara, na wakati mwingine tunasema kwenye ile kauli inayotumika
Ndio.
FIFA, my game is fair play.
Ndio.
Wewe uzuri wake huko kwenye mashirikisho unaelewa zile kauli zetu, si play fair, be positive.
Ndio. Play fair, be positive.
Kuna ile my game is fair play.
Is fair play.
Hii sasa ndio ile ya FIFA, mchezo wangu ni wa kiungwana, haiishii tu kwenye dakika 90, inakuja kwenye mambo mengine nje
Ya uwanja.
ya uwanja.
Yeah.
Unajua kuna watu vijana waliozaliwa 2000 wanaweza kuwa wafahamu Simba na Yanga zimewahi kusapotiana wachezaji kwenye mechi za kimataifa. Unajua
Ah?
Young Africans Lunyamila alishawahi kwenda kuitumikia Simba kwa ajili ya kwenda kuipushi kwenye mechi za kimataifa.
Ndio.
Watakuja wazee kina Mvula watazungumza siku nyingine, au sio?
Yeah.
Sasa ilivyo, kwanza Simba angeweza kuwa na zile logistics za usafiri, taratibu zilivyo, ufike hata kama wanakwenda kwa ndege.
Ndio.
Sidhani kama Tabora wana kiwanja cha ndege, lazima wangetua Mwanza, Mwanza wapige tena usafiri, au Dodoma
Dodoma. Kutoka Mwanza na Dodoma Pimbani kwenda Tabora.
kwenda Tabora. Inawezekana distance isiyo kubwa, sababu Dodoma utaingia Singida, utaingia pale Mwanza, itabidi uingie Shinyanga ndio uingie Tabora.
Okay. Okay.
Lakini kwa maana tu ya kupunguza mlolongo wa safari na maandalizi kuwa makubwa kupita kiasi, sababu ushawaza safari, hauishii tu ile safari, packages, equipments kibao, kundi la watu wanaondoka, hali ya hewa. Unajua ndani ya safari moja tu inaweza ikachange mpaka afya ya mchezaji.
Yes.
Lakini kwa kutambua kuna mchezo wa tarehe 17 fainali ya kombe la shirikisho la CAF nchini Morocco, kumbe kuna safari nyingine ndefu kutoka Tanzania mpaka Morocco, kaskazini mwa Afrika, ambaye Rais Dr.
Kaskazini mwa Afrika.
Samia ame provide ndege kama ilivyokuwa kwa Young Africans wakati ule dhidi ya Usemaji.
Ametoa ndege.
Hiyo inaweza kuwa ni jambo moja, lakini jambo la pili inaweza kawa kimapato KMC wakawa target yao ilikuwa labda tukipeleka pale Ali Hassan Mwinyi, wakazi wa Tabora na mikoa inayozunguka Tabora, Kigoma, Mwanza, Arusha, Dodoma na wale wanaosafiri hata kutoka Mtwara, kuna watu hawana shida, wanapata timu popote ilipo.
Ndio. Ndio.
Inaweza kuwa labda mapato yangekuwa makubwa sana, inakuwa labda ndo target yao, lakini maana yake inawezekana kuna vitu ambavyo wameshavifanyia calculation zao na makubaliano yamefanyika.
Yeah.
Fedha hii ambayo tungeitengeneza kule itakuwa compensated vipi, itafidiwa vipi? Wao wanafahamu, ndio busara hapo tunapokuja kuizungumza, sio?
Kuzungumza. Yeah.
Lakini kwa upande wa Simba faida yake ni kubwa, kwa sababu hawatapata tena muda wa ziada wa kujiandaa na safari, utoke tena Tabora urudi, wakati unaweza ukamaliza mechi Dar es Salaam ukawa unatoka tu kwenda camp, Unafanya camping, baada ya camping ni logistics za safari.
Ndio.
Kwa hiyo inaweza kuwa imesaidia sana kwenye uchovu hasa wa wachezaji, lakini pia uchovu wa kiakili. Safari ni mchezo mwingine.
Ndio.
Nikawa nazungumza na Amri Kiemba akasema ukishakuwa unacheza kwenye mechi za kiushindani za ligi kuu, safari ya timu inatafsirika kama ni mchezo pia wa dakika 90. Yaani ule uchovu wake na mawazo na akili inapochoka na mwili ni mechi nyingine. You understand? Kwa hiyo inaweza kuwa busara hiyo ikawa ni the best na ikawa imefavor Simba, tofauti na kwamba ingekuwa mchezo unaahirishwa.
Ndio.
Bora mchezo upo kuendelea ku maintain fitness ya kitimu.
Bana, mara ya mwisho Simba Sports Club kupata ushindi mnono ilikuwa ni juzi katika mchezo wao dhidi ya Pamba Jiji, lakini katika mzunguko wa kwanza wa NBC Premier League, moja kati ya ushindi mnono waliupata dhidi ya KMC wa mabao 4-0, bao ambalo kijana kutoka KMC ambaye amehamia Simba aliwafunga waajiri wake wa zamani Awesu Ali Awesu Lucho Jagwa.
Yeah.
Tutegemee mchezo wa namna gani wa kiushindani? Moja akiwa na nafasi ya 11 namzungumzia KMC, lakini Simba Sports Club akiwa nafasi ya pili. Wanatafutana kweli kweli.
Yeah, rekodi haziibebi kabisa KMC. Haijawahi kushinda mechi yote tangu imepanda ligi kuu 2020.
Ndio.
Haijawahi kushinda mechi yote dhidi ya Simba. Lakini wamekutana mara 9 tu. Maana yake wakikutana hivi itakuwa ni mara 10 katika hii misimu mitano ya KMC.
Mara 10.
Unazungumza michezo karibia 8 Simba ameshinda. I mean 7 8 na sare zimepatikana hapo kama ile ya 2-2 ile ambayo George Makanga alikuwa kwenye form kweli kweli.
Ndio. Ndio. Piga kevu moja hivi Manula mshinda.
Hatari kabisa. Lakini uzuri wa hii mechi ni kwamba kama umefuatilia vizuri, karibia mechi 4 zimekuwa zinatoa matokeo ya timu kufungana.
Ndio.
Mtoto wa mjini wanaita
GG.
Yaani ni mechi ambayo mara nyingi hata kama KMC ataruhusu mabao huwa anafunga goli kama unafahamu.
Ndio. Yeah.
Ni mechi chache sana, na Simba alipitia kwenye rani ya mechi 4 mfululizo.
Ndio.
Kila akishinda na KMC lazima aruhusu au akisare ile mbili.
Ndio.
Utakuta 4-1, 3-1, 2-1. Bahati nzuri mechi zake mbili za mwisho kabla ya hii sasa inayoelekea kuchezwa kesho uwanja wa KMC pale, ndio mechi mbili za mwisho Simba ameondoka na clean sheet.
Ndio.
Utakumbuka kuna ile ya 1-0, lakini hii ya 4-0 ya msimu huu ambao mabao miongoni mwa watu waliofunga ni kijana wao ambao walifika wenyewe, Awesu Awesu, Jean Charles Ahoua kwenye mabao 15 ya msimu, mawili ameyapata kwa KMC.
Yeah. 4-0 yep. Awesu Ali Awesu.
Lakini pia Edwin Balua wakati ule akiwa bado kwenye form ya kumshawishi Fabi kucheza mbele ya kina Kibu alifunga pia bao.
Ndio.
Kwa ukiangalia form zao, labda unaweza ukaja pia kwenye engo ya msimamo ambao umehitaji. Nafasi ya pili kwa ya 12, 11, pointi unazungumza 66 za Simba, 30.
Ya 11. Kwa 30.
Mwangalie KMC pale alipo na pointi zake 30. Ukimwangalia Pamba na Prison walipo wana pointi 27,
Ndio. Ndio.
ambao wote mechi zao wakishinda Pamba, kumbuka Prison ana mechi na Coast.
Ndio.
Kumbuka akishinda atakuwa na pointi 30 kwa sababu ana idadi nzuri ana wastani mzuri wa mabao ya kufunga na kufungwa, goal difference, atamshusha KMC.
Ndio.
KMC ana nafasi 17 kama unafahamu vizuri, sio?
Yep. Ndio.
Kwa hiyo atashushwa kwenye ile nafasi ya 11, maana yake atakuwa karibu zaidi na playoff. Inaweza ikawa ni ngumu kucheza amini kushuka daraja, sababu Kagera mwenye alama 22 anahitaji alama 9 awe na pointi 31.
Ndio. Ndio.
Mbele ana Simba mechi ya mwisho, ana Mashujaa anacheza nao mechi inayofuata.
Ndio.
Unamuona Kagera akitoboa. Kwa hiyo inaweza kuwa KMC labda akwepe mkasi wa kucheza playoff. Aliwahi kucheza playoff, unakumbuka msimu ambao aliwaondoa Mbeya City kwenye playoff.
Yes.
Kwa hiyo ni nyakati ambazo amewahi kuzipitia, asingetamani.
Azirejea.
Kwa hiyo ni miongoni mwa mechi ngumu kwa Simba, nilikuwa nawaambia sio ile ya Juni 15 dhidi ya Yanga, sio ndio ya kuamua ubingwa.
Yes.
Simba ana mechi mbili ngumu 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 ngumu. Ana ya KMC kwa sababu ni mechi ambayo ndo wana Simba wana shauku Ya kuona lile gepu la pointi moja. Hakuna
Linamalizika.
mawazo magumu kama wanao kuhusu dhidi ya KMC.
Ndio.
Inawezekana wakati wanaanza kula kiporo chao cha kwanza cha Mashujaa, cha JKT, cha Pamba, walikuwa comfortable, si wana vihesabu vingi.
Ndio.
Sasa wana kimoja ili kiifanye ile pointi moja ionekane. Pressure iko hapa, sio mechi rahisi kiasi.
Ndio.
Na KMC ni do or die kwao, kwa kisha walao akishinda anakuwa na alama 33, yuko safe.
Ndio.
Nimefanya research yangu zaidi ya misimu minne iliyopita kwenye timu yenye ligi, kwenye ligi yenye timu 16, wastani wa michezo 30, timu yenye kuanzia alama 33 haijawahi kushuka daraja, aidha icheze playoff ama isalie kutokana na goal difference dhidi ya timu zingine, lakini kuanzia 32 kushuka chini playoff waga haikwepeki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapa ndipo ambapo panafanya huu mchezo kuwa mtamu na mgumu, na fomu ya baadhi ya wachezaji ambao wamerejea, lakini unawaona KMC mechi yao ya mwisho alishinda kama unakumbuka vizuri dhidi ya Dodoma Jiji, inaweza ikawa boost nyingine.
Ndio. Ndio.
So what again, inshallah, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, wewe na Ahmed mna neno mnalikoshaga mno, jala ya kijalali, naikubali sana hiyo.
Ah.
Ni SportsZone Nakivona Sports.